Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imekiri kuiandikia barua asasi isiyo ya kiserikali ya TWAWEZA inayoitaka kueleza ni kwa nini imetangaza utafiti wake bila kibali kutoka katika tume hiyo na kwa nini isichukuliwe hatua kutokana na ukiukwaji huo wa taratibu za kutangaza utafiti hapa nchini. Barua hiyo ya COSTECH imesambaa kwenye mitandao ya kijamii hapo jana baada ya TWAWEZA kutoa matokeo ya utafiti tarehe 5 mwezi huu, ambao kwa kiasi kikubwa ulisheheni masuala ya hali ya siasa hapa nchini, ikiwa ni pamoja na umaarufu wa Rais Dr. John Magufuli kushuka kwa asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka huu.
Baada ya kufuatilia barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, tume imejiridhisha kuwa ni barua halali iliyotolewa kwa taasisi ya TWAWEZA ili kupata ufafanuzi wa utafiti wao. Tunasikitika kuona mawasiliano halali ya kiofisi yanapelekwa mitandaoni hata kabla ya kupata majibu rasmi kutoka kwa mtu aliyepelekewa barua. Barua za kiofisi huwa haziendi kwenye mitandao. Kwa hiyo kama tushakumwandikia ni siri yetu sisi na wao, sisi ni barua za kiofisi. Na nimerejea kusema kwamba sio barua ya kwanza kuandikia wadau wetu. Sasa unless kama umeenda kwake yeye akasema kwamba hatujawahi kumwandikia, sawa? Lakini kama hujaenda kwake na kukwambia hivyo, then nafikiri hilo tuliache tu, kwa sababu ni utaratibu wa kiofisi kuwakumbusha wadau wetu kwamba wajamani, kwa tunafanya kazi namna hii hapa. Kwa hiyo ndo tumemkumbusha. Bahati mbaya bado imeenda mtandaoni, lakini bado zipo za namna zipo nyingi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA Aidan Eyakuze amesema wanafanyia kazi barua waliopokea kutoka COSTECH na kusisitiza kuwa TWAWEZA haihusiki na barua iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii na hawaitambui kwa sababu haina muhuri wao, kutokana kwamba barua zote zinazofika kwao hugongwa muhuri mbele ya mjumbe aliyekabidhi.
Wakati huo huo, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole mapema leo amezungumza na Azam News kuhusu suala hilo la utafiti wa TWAWEZA. Zaidi taarifa hii hapa ya Ben Mwangonda.
Itikadi na uenezi. Kuna mambo ambayo katibu huyo wa itikadi na uenezi wa CCM ameeleza kuwa chama chake kinakubaliana nayo katika utafiti huo, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo amedai hayakufanyiwa utafiti wa kisayansi.
Utafiti wa TWAWEZA usichukuliwe kama kitu timilifu. Kumbuka waliohojiwa ni watu 1200. Wapiga kura wa nchi hii ni watu milioni 21. Waliopiga kura uchaguzi wa 2015 ni watu milioni 16. Sasa ukichukua watu 1200, kule chuo kikuu huwa tunafundishwa kufanya utafiti, ile unaita ni watu wakilishi, lakini pia ukisema tuingie sana kuzungumza namna utafiti wenyewe ulifanyika, utagundua tutapata mapungufu. Na mimi sikutaka kuingia kwenye mapungufu, ninapotaka kuingia ni kueleza ya kwamba uhalisia wa utafiti ule na uhalisia uliokuwepo kwa wananchi ni vitu viwili tofauti.
Hali kadhalika amesema wabunge wa CCM watakapokosekana bungeni watachukuliwa hatua kwa mujibu wa katiba ya chama hicho, kwa kuwa kuhudhuria bungeni ni mojawapo ya majukumu yake muhimu kwa wananchi waliomchagua kupitia CCM.
Kazi ya CCM ni kuwawakilisha watu na kuhakikisha mawazo ya wananchi kupitia wawakilishi wale wa wananchi kwa tiketi ya CCM wanafikisha mawazo hayo bungeni. Na bungeni kuna kazi nyingi, kuna kutunga sheria, kuna kujadili, kuna kuleta hoja, kuna kuweka maoni na kuna kupitisha bajeti ya serikali. Kama kuna mbunge wa CCM haingii kwenye bunge, kwa hakika chama kinafuata utaratibu wa katiba. Tunafanya uchunguzi, tunafanya mahojiano na tunaangalia hatua stahiki za kumchukulia kulingana na sababu ambayo anaitoa kwa nini hakuwepo bungeni. Na anapotoa sababu huwa ni baada ya sisi tumemsomea tuhuma zake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye chama ambacho kinaheshimu utawala wa kikatiba, lakini pia nidhamu ya chama. Watu wanapokengeuka tuna utaratibu wa kichama kurekebishana.
Pia ametumia nafasi hii kuambia Watanzania kuwa kutafanyika mkutano mkubwa wa kidunia hapa nchini kuanzia tarehe 16 hadi 18 mwezi huu, utakaohusisha vyama tawala 38 kutoka nchi mbalimbali kuwa ni fursa nzuri kwao kiuchumi.